Kanisa Katoliki lazuia maharusi wasio bikira kuvaa shela. Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Arusha limewataka maharusi wanaojitambua kuwa sio mabikira, ikiwa ni pamoja na wajawazito, kuto kuvaa shela. Askofu mkuu wa kanisa la jimbo hilo, Isaac Amani, ametoa mwongozo huo wa kanisa kwa waumini, tamko ambalo limesisitizwa wiki iliyopita na paroko msaidizi wa kanisa kuu la Mtakatifu Teresia, Padri Fausti Mangwagi. Padri Mangwagi amesema kuwa kanisa hilo halitafungisha ndoa kwa maharusi wenye ujauzito ambao watafika altareni wakiwa wamevaa shela. Amesema kuwa wakati wa mafundisho ya ndoa, makatekista watasisitiza maharusi kuhusu mwongozo huo wa kanisa kwa kutokuvaa shela wakati wanajitambua ni wajawazito au sio mabikira. Alisema ingawa hakuna vipimo kwa wanaojitambua kuwa wanamjua mume tayari, yani sio mabikira, lakini wakavaa shela, watakuwa wanafanya udanganyifu mbele ya Mungu. Padri huyo amesema kuwa wanaoweza kudanganya hasa ni wale ambao ujauzito wao bado ni mdogo. Nikinukuu kile alichokisema Padri Mangwagi, wanaojitambua kuwa sio mabikira hawavai shela, lakini wao wanajificha na kuvaa shela. Hii inakuwa ni sawa na kutudanganya. Kiongozi huyo wa kidini aliwataka wazazi kuanza kuwafunza watoto wao kujitambua na kutunza miili yao ambayo ni hekalu la Mungu hadi watakapofunga ndoa. Tupe maoni yako kupitia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram at Dar24 News. Lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu Dar24 Media.